Wanawake wa Chadema waongea baada ya yaliyotokea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, yani Machi 8, 2026. Hakikisha ubonyeza maneno mekundu subscribe kisha alama ya kengele. Kama tunakumbuka ni kwamba wanawake wengi wa Chadema pamoja na katibu wa BAWACHA walikamatwa na jeshi la polisi kufuatia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Sasa wanawake hao kupitia katibu mkuu wa BAWACHA Pamela Masai wamejitokeza na kuongea kuhusu siku hiyo, huku katibu huyo akiwapongeza na kuwashukuru BAWACHA kujitokeza. Msikilize kisha unaweza kuniachia maoni yako.
Kipekee kabisa niwapongeze wanawake wote ambao tulishiriki pamoja siku ya jana katika maadhimisho yetu ya siku ya mwanamke duniani. Japo hatukuyafanya kwa staili tulivyokuwa tumejiandaa, lakini kile ambacho mlikifanya jana, ujasiri ambao mliuonyesha jana, mpaka leo mjadala wa dunia ni BAWACHA. Naomba niwapongeze sana. Lakini kipekee pia niwapongeze na kuwashukuru viongozi wetu wote wa wanaume BAVICHA, hasa namna ambavyo mlitutia nguvu na kutushika mkono kuhakikisha mnaturusha kwenye viunzi vyote na kutufanya tung'are, lakini sio kwa sababu ya BAWACHA pekee. Hii ni kwa nia njema ya kuendelea kukilinda chama chetu, na chama chetu tutakilinda kwa wivu mkubwa. Niwahakikishie hapa, tunajua tuna mawakili ambao ni imara sana. Yeyote ambaye anafikiria kuendelea kufungua kesi au kutufungulia kesi mahali popote, tuhakikishie tu ya kwamba sisi watu wa Chadema pamoja na mawakili wetu wasomi, hakuna kesi ambayo tutashindwa, iwe kuanzia ya mwenyekiti, ziwe kesi mbalimbali za viongozi, ziwe za wanachama, hata mashabiki wetu ambao wanatusupport kwenye siasa. Tutaendelea kutumia nguvu zetu, rasilimali za wasomi wetu tulizonazo kuhakikisha kila mtu anatetewa kokote aliko. Kwa hiyo niwaombe sana, yeyote ambaye anajaribiwa kutishiwa hali ya usalama au kunyimwa haki popote, mawakili hawa wameonyesha ukomavu, wameonyesha uwezo wa hali ya juu ya kulinda haki za raia. Tutaendelea kusimama hapo, lakini niwaambie tu, hata sisi kilichotukumba jana, tukapigwa, tukanyanyasika, tukaonewa na tukaumizwa, sisi pia tutawatumia mawakili wetu hawa kuhakikisha ya kwamba wote waliotufanyia manyanyaso tunawashtaki. Tutakwenda mahakamani, wanawake wamedhalilishwa, tutahakikisha tunafungua kesi maeneo mbalimbali, tutawashtaki ma-RPC wote waliowanyanyasa wanawake siku ya jana, tutawashtaki mmoja mmoja wote waliofanya matendo ya kudhalilisha wanawake siku ya jana. Tutawashtaki kwa majina yao binafsi na wengine tutawashtaki kwa vyeo vyao. Wengine walitoa amri ambazo zimekwenda kuumiza na kudhalilisha utu wa mwanamke. Hiki hatutakubali, tutasimama katika haki na haki hii haitaombwa bali itapiganiwa na nyinyi na sisi sote. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.